Kwenda kwenye ligi basi tuwe na ushindani wa kweli na timu ziweze kushindana fair kabisa na tupate mshindi ambaye ataweza kuwakilisha Tanzania katika michuano mbalimbali.
Licha ya kuwa wewe mwanamichezo, lakini pia wewe ni shabiki wa Simba. Msimu uliopita mlifika fainali ya kombe la shirikisho. Msimu huu kuna malengo ambayo mmejiwekea na wewe mwenyewe unatamani liwepo basi hata kombe la ligi kuu, kombe la FA baada ya kukosa kwa misimu mingi. Umezungumza na Mo Dewji labda na viongozi wa Simba?
Kubwa kama nilivyosisitiza pale na kuwataka viongozi, wamefanya mabadiliko ya uongozi, wamefanya mabadiliko ya timu na timu nzuri na viongozi, safu nzuri ya viongozi, lakini yote na yote wana Simba wanataka makombe, wamehamisi kwa muda mrefu. Wana Simba wanataka waondokane na unyonge. Kwa hiyo naamini wachezaji watakuwa na spirit, viongozi watakuwa wamoja na imani watafanya vizuri kwa sababu wameanza mechi yao hii, wamecheza vizuri. Kwa hiyo naamini wachezaji wakikaa kwa pamoja watafanya makubwa zaidi. All in all, nawatakia kila la heri na Mungu awafanyie wepesi.
Kwa namna ulivyoona performance leo ya wachezaji, imani yenu ni kubwa kiasi gani kwenye msimu huu na michuano yote mnayokwenda kushiriki?
Nimeona kwamba kwanza kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo wanachohitaji ni combination tu. Wakikaa kwa muda mrefu zaidi wataendelea kusomana. Tuna mwalimu mzuri na sina mashaka mwaka huu kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Majirani waendelee kujipanga zaidi kwa sababu mambo yatakuwa sio mepesi.
Nawatumia salamu.
Nimetuma salamu.
Tarehe 16 haiko mbali, lakini mheshimiwa.
Tusubiri tuone. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani wawe na maandalizi mazuri, tutaona mechi nzuri sana na game itakuwa nzuri tarehe 16. Lakini hatuna mashaka.
Unaweza ukatoa asilimia kwenye performance kwenye mchezo wa leo kati ya 100?
Simba wamefanya vizuri, wapo vizuri. Kwa kweli sina wale wa kushiba unaonekana kwenye sahani bwana.
50, 50.
Mambo yapo vizuri sana. Perfect. Asante sana.